Tunaposema mtoto wa kike hatumaanishi tunataka kuinua tu vipaji vya watoto wa kike peke yao, hapana. Tunataka kupata usawa wa kijinsia kwa watoto wote wa kike na wa kiume, ili baadaye tuwe na jamii yenye kuzingatia usawa wa kijinsia. Niiombe serikali iangalie na kupitia sheria ndogo ndogo ambazo zinaweza zikawa kinga kwa mtoto wa kike, zinaweza zikawa kinga kwa jamii yetu kufanyiana matukio ya ukatili.
Maana ukimwezesha mtoto wa kike ndio umewezesha familia. Tutagundua kwamba tuna watoto wa kike wengi ambao walishindwa, walikatisha masomo yao, walishindwa kuendelea kwa masomo, lakini kuna fursa mbalimbali ambazo inawezekana zikawasaidia hawa ambao wameshindwa kuendelea na masomo katika fani mbalimbali. Basi naomba wazazi na jamii ya Kilwa tujitokeze na tuweze kuwasaidia hawa watoto au hawa wasichana ili waweze kufikia malengo yao na mwisho wa siku waweze kuwa wanaweza kujimudu wao na familia zao, lakini pia kutusaidia sisi kama wazazi.
Ukatili ni mkubwa, lakini wazazi wako bize kwa maisha, wanashindwa kuangalia watoto wao mpaka unapokuja kugundua mtoto huyu ameharibikiwa, wewe ni muda mrefu sana. Lakini hiyo yote inatokana na changamoto kwa nani? Kwa wazazi. Kwa ujumla, wazazi wenzangu wote, tusiwaache watoto wajichunge wenyewe, tuwachunge sisi watoto wetu, tuwaangalie, tuwafuatilie hatua hadi hatua moja hadi nyingine.
Ikiwa wasichana wataunga mkono vyema wakati wa miaka ya ujana wao, wasichana wana uwezo wa kubadilisha ulimwengu wote. Kwa kutambua nguvu ya wasichana, jamii inapaswa kusimamia haki za wasichana leo na siku zijazo ili kupata mafanikio. Elimu ya malezi kwa wazazi na watoto wa kike iendelee kutolewa kwa sababu tunaona kwamba kuna shida katika malezi ambayo inapelekea watoto wa kike kuto kujitambua na kuingia katika masuala ya ukatili wa kijinsia.